God of creation, there at the start, before the beginning of time. With no point of reference, you spoke to the dark and fleshed out the wonder of light. Ooh, and as you speak, 100 billion galaxies are born. In the vapor of your breath, the planets form. If the stars were made to worship, so will I. I can see your heart in
Kwenda na wewe. Mungu anataka we Yusufu wa familia yako. Mungu anataka we Musa. Lakini Mungu anatembea na watu wenye ibada. Yesu yuko karibu kurudi, wapendwa. Kama kuna kitu kingine unakisubiria, kisubirie. Si umeshazoea kusikia injili? Sikiliza, tumekuja hapa kuyatengeneza mahusiano yetu na Mungu.
Amen.
Hatujaja hapa kuangalia watu wamevaa nini. Hatujaja hapa kuangalia wapigaji wanapiga kitu gani. Mimi nimekuja kuisha ibada, ule unyevunyevu wa mbingu, anga na masika yana. Nimekuja kujazwa, nimekuja kupokea nguvu mpya, nimekuja kupokea hatua mpya, nimekuja kusogezwa karibu na yeye nitengeneze. Nimekuja kutengeneza mahusiano yangu na Mungu, nimekuja kumkaribia, maana alisema nikaribieni na mimi nitawakaribia.
Amen.
Na nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu ana appointment na wewe.
Amen.
Hata kama jana ulikuwa unazini, hata kama ulikuwa unaruka na ungo, as long as you have entered in this place, God is going to change your story.
Amen.
God is going to change your life. And I am here to say that we are powerful. We are powerful.
Generation.
We are powerful.
Generation.
We are powerful.
Generation.
Kuna kizazi cha watu wakuu Mungu anakiinua hapa.
Amen.
Kizazi cha watu watakaotembea kwenye utakatifu.
Amen.
Kizazi cha watu ambao watacheza na maisha ya dhambi.
Amen.
Kizazi cha watu walioamua kufa kwa ajili ya dhambi na kuishi kwa ajili ya Kristo.
Amen.
Kizazi ambacho watu wakikiona watasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake. Na wewe uliyekaa mahali hapa, ndio Mungu anakutafuta. Haujapanda hizi lifti bure, haujaja mahali hapa bure. Mungu ana assignment na wewe, Mungu ana kazi na wewe. Sikiliza, haujatupwa, haujasahaulika. Naona leo malaika wa Bwana wametanda kwenye eneo hili, malaika wa sifa, malaika wa utukufu, malaika wa neema. Watu wanatengenezwa leo. Aramasika yanda. Leo tunalewa roho, leo tunalewa roho. Mwambie mwenzako silewi mvinyo, ninalewa Roho Mtakatifu. Kile ambacho Yesu Kristo alisema, akaambia wanafunzi wake, sikilizeni, mimi ninaondoka, lakini kuna nguvu ambayo inakuja juu yenu. Bila hiyo nguvu hamwezi kuwa mashahidi, bila hiyo nguvu hamwezi kuwa Ndimi za moto.
Oh yes.
Aramasika tanamoseketere baba baba baba. How many people are ready to receive that fire?
Amen.
Listen, my friend. This is not a religious congregation.
Oh yes.
This is a God appointment.
Amen.
God is changing our story.
Amen.
Mimi ndo nani mwenyewe ndo master planner.
Amen.
God is changing our story. He's changing my story.
Amen.
He's changing your story. Hii ibada nilipokuwa natoka Nigeria, nikawa kwenye ndege, Mungu akawa ananisemesha.
Amen.
Nikawa nasikia mchungu na mzigo. Nilikuwa naongea na kijana mmoja alikuwa anaenda Uingereza, UK. Alikuwa ni nesi, alikuwa anaenda kufanya kazi. Alikuwa ameenda kwenye interview. Alipokuwa anaongea na mimi, Mungu akaniambia, ninataka niwainue vijana wa Afrika, wa Tanzania. Nataka urejeshe zile ibada pale NCCF za moto.
Amen.
Nataka niingize moto ndani ya vijana.
Amen.
Akaniambia, I want to set them on fire. I want to quench them on fire.
Amen.
Because I am going to use Tanzanian.
Amen.
Wingu la Bwana limehamia Tanzania.
Amen.
Wingu lako limeshatanda langoni pa hema. Nachosubiri wewe useme. Sikiliza wewe unajua. Wingu la Bwana liko hapa.
Amen.
Manabii wa Bwana wanainuliwa hapa.
Amen.
Mitume wanainuliwa hapa.
Amen.
Matajiri wanainuliwa hapa.
Amen.
International preachers wanainuliwa hapa.
Amen.
Family breakers wanainuliwa hapa.
Amen.
Mashujaa wanainuliwa hapa.
Amen.
Nitamwimbia Bwana maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa. Nitamwimbia Bwana maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa. Leo tumekuja kwa kazi hii, nikufanyie ibada. Mwambie mwenzako nimfanyie. Unasikia wewe? Sema tena. Mwambie nataka nikushangaze, nataka ufurahi. Mungu sasa, nataka acheke, nimfanyie. Muse mwenzako mwambie nataka afurahi. Muse basi, nimshangaze, nataka acheke, nimfanyie. Bwana ngongei, mwambie tena afurahi. Hey! Aramasika tara mama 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 mama. Henda ramaseketere baba baba.
Nimfanyie ibada.
I want to make me happy. I want to make him proud. I want to make him smile. Nimfanyie ibada. Unajua Mungu anachekaga jamani.
Amen.
Kuna saa Mungu anakaa na mwangalia Lightness. Aliyemtoa kule KCMC asiwe daktari. Wewe ni mtumishi wangu.
Oh yes.
Hautatibu watu tena, bali utanitumikia mimi. Sasa sio umechimbuliwa wapi mwenzangu? Haleluya.
Amen.
Kwa kuna sana niangalia anacheka. Nataka nikwambie leo furaha ya Bwana ndio nguvu zako.
Amen.
Haijalishi umeingia hapa na vilio, hapa ni mahali pa kutoa mizigo.
Amen.
Sema hapa ni mahali pa kutoa mizigo.
Hapa ni mahali pa kutoa mizigo.
Sema tena kwa imani.
Hapa ni mahali pa kutoa mizigo.
Unajua ni Waebrania ni 4:2 inasema hivi. Ni kweli kabisa. Inaandika hivyo kabisa. Ni kweli kabisa. Sisi nasi tulihubiriwa Injili. Tulisikia Injili kama hao walivyoisikia. Lakini my friend, sema lakini my friend,
Lakini my friend,
haikuwafaa hao walioisikia. Kwa sababu gani? Haikuchanganyika na imani Ndani yao. Na natamani usiku wa leo ninachokizungumza kichanganyike na imani, alafu kilete matokeo positive.
Amen.
Hebu niangalie usoni, nifanyie hivi. Sema namfanyia ibada. Sema basi.
Namfanyia,
Weka hivi mkono wewe mwanaume, acha mbwembwe. Sema.
namfanyia ibada.
Tukifika mbinguni wote ni wanawake.
Namfanyia.
Hakuna jinsia ya kiume pale. Wote ni mabibi harusi. Nikiangalia mume wangu naona mwanamke mwenzangu. Sasa hiyo hata hisia hazipo tena. Tunamfanyia ibada. Sikiliza, mbinguni masaa 24 hakuna mahubiri, hakuna maombi. It's only holy, holy. Aramasa. I love of my What is the Lamb? Hata kama hujui Kiingereza sema palanana. What is the Lamb? You are. Imba Kimachame, imba Kimachame kama huwezi Kiingereza. Rimo sakata. Mwambie chicho, mwambie chicho. Reko sikatara mama mama. Heka sakatara mama mama mama. What is the Lamb? What is the Lamb? Ah, ah. Hebu niangalie my friend, na usiku wa leo umekuwa rafiki yangu, ubarikiwe. Sasa usikute ulimpropose hajakujibu ile jibu mpaka leo, ukajua ndio anakujibu saa hizi. Hatumaanishi hivyo. Utukufu ni mwingi. Sasa mtumishi wa Bwana atatudumia pia kwa muda fulani, lakini tunakupenda sana. Mimi napenda kuona Watanzania wanaotoka nje ya maboksi ya Tanzania. Kikweli sio kama ni uongo. Saa ingine ili local box limetulocalize. Wenzenu tunachanja mbuga. Tunazichanja. Because the more you seek God, the more you know God.
Amen.
Kuna watu ni magiant. Wakishika tu mic wakasema receive the blessing when you tap the grace. Nilipoenda Nigeria nilikuwa natembea kule kwenye wenzangu wanalala wanasema mimi yani je kwenye nchi ya majiant nilale. Kitanda nisikie niko nje. Nikaingia kwenye kanisa la Adeboye lina watu milioni 1. One church, sio ibada, one sitting capacity, 1 million. Kilomita 3 kwa kilomita 3 watu wamekaa, alafu kwenye mkesha. Nikakosa hadi nafasi ya kukaa. Nikasema kwanza nilijua nimeingia mbinguni. Mimi sikujua niko duniani. Lazima cheke. Shetani amekuwa anacheka sana kwa sababu ya majaribu anayopitia. Saa ingine anacheka unapopata supplementary. Saa ingine unapocheka unapoenda. Leo mbingu zinacheka.
Amen.
Nimeona kundi kubwa la malaika wameshuka. Ausikia hata harufu basi. Hivi hausikia harufu ya malaika?
Amen.
Don't you hear that smell of angels? Angels of praise, they are here right now.
Oh, yes.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie mwenzako leo malaika wako hapa.
Leo malaika wako hapa.
Kuna upenyo kwenye anga. Wewe unajua nyimbo zipi? Twende mbele. Malaika wa Mungu wameshuka. Bado ndio wanazidi kukaa. Wanapanda, wanashuka na maji. Nimesikia leo mbingu ziko wazi kwa ajili ya mtu mmoja. Nimesikia mbingu ziko wazi kwa ajili ya kijana mmoja ambaye Mungu alimjua toka akiwa tumboni mwa mama yake.
Amen.
Akamwita kwa jina lake akamwambia, mwanangu usiogope.
Amen.
Mimi nimekuchagua, ni mtoto wangu. Nimekupaka mafuta mabichi kichwani pako na kikombe chako kinafurika.
Amen.
Hata kama ukianguka kuna matumaini katika mti uliokatwa ya kwamba unaweza ukachipuka tena.
Amen.
Wakati uwepo wa Bwana umetufunika, kuna vitu vipya vitazaliwa ndani yetu. Kuna majibu yatazaliwa ndani yetu. Kuna hatima zitazaliwa ndani yetu.
Amen.
Uwepo wako umenifunika. Uwepo wako. Haleluya. Uwepo wako. Nikwambie siri ya ibada. Mwambie mwenzako siri ya ibada ni wewe kuimba. Acha kushangaa. Hapa hapa, sikiliza. God is here. Me sometimes I can't explain things in language. Huwa na explain katika nyimbo. Kwa sababu ingine nikiimba ndio naongea hivyo.
Amen.
Sema mwambie ndio anaongea hivyo. Mwambie ndio anaongea. Saa ingine nikiimba sio kama naimba, ndio naongea hivyo. That the presence of God has covered this place. And God is going to take us to another dimension.
Oh yes.
Unajua umezoea sana kusikia hivyo. But let me tell you that kuna matumaini leo kwamba Bwana anatupeleka viwango vingine.
Amen.
Kwa viwango vingine.
Nataka nikuabudu chini ya mbawa zako,
Wake up.
nilaze kichwa changu
Kwa viwango vingine.
kwa viwango vingine.
Ya baba, baba, baba.
Nataka nikuabudu
Chini ya bawa zako.
chini ya mbawa zako, nilaze kichwa changu.
Tumeelewana eh? Wakati wanasikia raha. Hebu nione wakaka wenye raha wako wapi? Wakaka wenye raha tu, wakaka wenye raha. Wakaka waliobeba hatima. Wakaka waliobeba mbegu za Mungu. Taifa takatifu. Watu wa milki ya Mungu. Eka sakatara mama mama. Hawa ndio wanaume. Wanaume Mungu aliojisazia. Wanaume Mungu anawatengeneza. Wanaume Mungu anawatumia kwa ajili ya kuwa viongozi wa Tanzania, kwa ajili ya kubeba upako, ya kubeba nguvu, ya kubeba neema. Haleluya.
Amen.
Anasikia kama kutabiri tabiri hivi, lakini let me pause. I can feel the prophetic anointing upon my life. And God has anointed me to prophesy. And I'm not ashamed of what I carry, because I was born for that. Yaani mimi katika vitu najivunia ni kuwa na Yesu mwenzenu.
Amen.
Wadada, kuwa na nani?
Yesu.
Sema kuwa na nani?
Yesu.
Kaka, kuwa na nani?
Yesu.
Ni raha. Ni raha. Halafu Yesu asiyekuwa na michanganyo, mwambie mwenzako.
Yesu asiyekuwa na Yesu pure.
Yesu pure. Asiyekuwa fake.
Asiyekuwa fake.
Yesu, iweni watakatifu nyinyi mnabeba vyombo vya Bwana. Namshukuru Mungu natembea naye katika utakatifu. Sio kwamba najisifia. Lakini Mungu amenipa kumjua.
Amen.
Amenipa kutembea naye.
Amen.
Amenipa neema ya kutembea kwenye utakatifu. Amenipa uwezo wa kulipa gharama.
Amen.
Na leo nasimama kukuambia Mungu ana jambo jema na wewe.
Amen.
Ningekuwa sijaokoka rafiki zangu, sasa ningekuwa niko Malindi. Sasa ningekuwa niko Redstone. Niko Yondo. Ningekuwa namchezea Diamond. Maana shetani angetukimia kipao duniani. But God has found me, the grace has found me as a. Tunataka Yesu. Tunataka nimjue Yesu. Nani nijue pendo lake na wokovu wake. Sema tena zaidi. Hapo katara maseketere baba. Tumfahamu Yesu. Tufahamu anachopenda. Wokovu wake. Ndio tumekuja kutafuta hapa leo. Sisi hatujaokoka tuendeshe magari. Maana hata kama hujaokoka unaweza ukaendesha gari ukachukua hela ya mkopo.
Hatujaokoka ili tupate nyumba. Tumeokoka ili tuwe kile Yesu ametaka tuwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatujaokoka ili tuoe na kuolewa. Maana kuna watu ambao hawajaokoka na wanandoa.
Amen.
Tunataka tumjue Yesu. Anataka awekeze pendo lake ndani yetu. Anataka tumjue zaidi. Anataka tuweze kuishi maisha matakatifu. Anataka tuweze kuwa kile Mungu ametaka awe. Kwa sababu all creatures are growing, waiting for the manifestation of the children of God. Kuna watu wanaugua, kuna watu wanateseka, kuna watu wanalia, wanasubiri udhihirishwe.
Amen.
Niangalie usoni. Mimi sijatokea familia tajiri, nakwambia uso hapa. Tuko tunakula maembe tunalala. Wewe ulishakula maembe ukalala wewe, mguse mwenzako. Mwambie ulishakula maembe ukalala. Sasa ingine hamna kuni, mnapasua stuli, ushapasua stuli wewe. Rafiki zangu, hatujatokea familia tajiri sisi. Mimi katika watu maskini, naweza nikasema nilitoka kwenye umaskini. Umaskini ambao unamwona mamako meno, unalia mama nipe mahindi, nipe mahindi, una njaa. Mama akiniambia nipande juu ya stuli niombe, nasema Mungu tupe mchele, Mungu tupe mchele, Mungu tupe mchele. Siku moja mama yangu akanituma kwenda kuzoa mahindi ya mtu ili nipewe mahindi ya kwenda kusaga. Nikazoa mahindi siku nzima nikiwa na miaka 6, nikapewa mahindi matatu. Mama yangu akamenya yale mahindi, akapukuchua akapeleka mashine anipikie uji. Kwa usiniambie kitu, Mungu anaweza kubadilisha historia ya mtu.
Amen.
God can turn your story.
Yes.
God can change your story.
Amen.
Is you to believe, ni wewe kuamini kwamba Mungu yuko upande wangu. Na Mungu anachagua vitu vidhaifu kuviaibisha vyenye nguvu.
Amen.
Huwa nawasimulia nawaambia, kati ya watu waliowahi kuumwa mimi niliumwa. Usinione hapa. Mimi ni ukimwi tu na kansa ndio sivijui. Sukari naijua, pressure naijua, macho najua kuvaa miwani mpaka nakuwa kama fisi. Wageni wakija wananiambia kavaa miwani haraka wewe ni kama fisi. Ninajua kuumwa masikio na kupiga mabomba kila wiki KCMC. Nina operation 5. Come on. Ninaelewa nini maana ya typhoid. Hiyo typhoid ilikushika siku moja. Mimi niliishi nayo. Amweba. Sijui mgongo. Nilikuwa siwezi kudeki hata ufungu wa chuo shuleni. Shetani alikuwa anataka kuniangamiza kwa sababu aliona nyota. Halafu wewe unafikiria Mungu amemalizana na wewe? Leo nimepona. I am a child of God. Ni mzima, siumwi.
Amen.
Nilitoka hospitali siku ambayo nilijifungua mtoto wangu wa mwisho. Naenda kujifungua. Nilikuwa nimejidharau. Nikaachwa na wachumba 9 kwa sababu ya magonjwa. Sema 9.
9.
Wewe wawili tu umeshaanza kutetemeka na kuanza kumtafuta Juma. Lakini Mungu akaniambia, kaingia rohoni. Na leo mume wangu hayupo. Lakini angekuwepo hapo. Mungu akaja akanipa yule mtu wa 10, sema wa 10.
Wa 10.
Sema namba 10.
Number 10.
Wewe umefika wapi? Mungu anakupenda. Wewe umefika wapi? Sikiliza, Mungu anajua kubadilisha historia za watu. Naambia watu, yule pale ndugu yangu ni mtoto wa mjomba. Yote yanawezekana.
Amen.
Wewe umetoka wapi? Kantalamba, Sumbawanga. God is raising you, my dear.
Amen.
Nimesoma Kayumba, leo naenda nahubiri Kiingereza nchi. Naingia South Africa nahubiri Kiingereza. Botswana, Zimbabwe, Zambia, Nigeria, Uganda, Kenya. Come on. Naenda Congo na India. Na huko UK.
Amen.
Na kifika kule siongei Kiswahili. Sijawahi kusoma nani mimi hizo English medium zenu hizo. Nimefagio hapa maji, dekio, dodoki na kila kitu. Lakini Mungu amenifanya kuwa mtu. Kwa nini wewe Mungu asikunyanyue?
Amen.
Kwa nini Mungu asikupe kupiga hatua? Kwa nini Mungu asikupeleke viwango vingine? Who are you by the way? God loves you.
Amen.
Na leo Mungu alichofanya kwangu lazima afanye kwako.
Amen.
Lazima Mungu abadilishe historia yako.
Amen.
Lazima Mungu akupe jina. Akupe jina. Kuna watu mmebeba vitu vikubwa hapa, lakini mnatembea katika unyonge. Leo sifa. Ukisema tu, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato. Wewe ni niko ambaye niko milele, hilo
Amen.
Namwimbia ambaye ameyaspea maisha yangu na kaburi.
Yes.
Namwimbia ambaye amenifanya kuwa mtumishi wake, akaniheshimu na amenisimamisha hapa. Nimewakusanya kwenye hili jengo la ICCF Uchumi Complex.
Amen.
Panda lift kwa sababu ya kile Mungu alichoweka ndani yangu.
Amen.
Ambaye aliniona toka mbali, akaniita toka mbali. Akasema haijalishi shetani amekupiga kwa magonjwa mangapi, haijalishi nini kimekuzuia, lakini ndani yako nimeweka simba na lazima sauti yako isikike. Na niko hapa kukuambia haujaja kunitazama, umekuja kupokea nguvu ya kusonga mbele.
Amen. Amen.
Lazima uamini hicho kitu. Kuna kizazi nasikia tu Mungu anakinyanyua leo hapa. Sikiliza, siongee na kila mtu. Na ibada inawezekana isiwe ya kila mtu kwa sababu tumezoea. Hakuna kitu kibaya watu wa Kilimanjaro kama roho ya dini. Nimekuja kugundua roho ya dini inatesa mkoa wa Kilimanjaro. Watu wamezoea kuabudu kwa namna wanayojua wao. Watu wamezoea kuabudu. They don't have that worship spirit. That's why we cannot experience God in a strange dimension. Hatuwezi hata ibada zetu zimepoa kwa sababu hatuna roho ya ibada. Nataka wewe Mungu akunyanyue.
Amen.
Hakuna jinsi utakuwa kama Mungu anavyotaka kama sio ibada. Hicho ndio kimefanya nikavuka viwango vya wengine. Leo naniangalia napendeza, sio sana napendeza sana, lakini utukufu wa Bwana umenifunika kwa sababu nimeamua kuwa mtu wa ibada.
Amen.
Nimepona kwa sababu nimeamua kuwa mtu wa ibada.
Amina.
Nimebarikiwa kwa sababu nimeamua kuwa mtu wa ibada.
Amen.
Nimeinuliwa kwa sababu nimeamua kuwa mtu wa ibada.
Amen.
Na wewe hiyo neema inaanguka juu yako siku ya leo.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila kilichoibiwa kinarejeshwa.
Amen.
Adui alizani amekupoteza, unarejea tena.
Amen.
Bwana anakutaka na usiku wa leo ana kazi na wewe.
Amen.
Hebu na mkono wako juu, mwambie Bwana, nifinyange. Nimechoka kutembea kwenye hii safari. Nimechoka kutembea kwenye umaskini. Nimechoka kutembea kwenye maisha ya dhambi. Bwana, unajua nakupenda. Unajua navyokupenda. Kwa nini dhambi inanitesa? Kwa nini dhambi inaniangusha? Inanirudisha nyuma? Nifinyange. Nifinyange. Sitaki kuwa feki. Sitaki kuwa nabii feki mimi. Natamani utakaporudi nikulaki mawinguni. Bwana, kuna maisha zaidi ya haya. Kuna maisha zaidi ya haya Baba. Hiyo ni kiu yangu, ni kiu yangu, ni kiu yangu, ni kiu yangu. Mwambie tu Bwana, nifinyange, nifinyange. Wale ambao wanasikia ndani ya kufinyangwa, usikatishe, usikatishe, usikatishe. Enda ramasika taramaseketereba. Malaika wa Bwana finyanga watu. Wako wafanya biashara wakubwa mahali hapo wanatakiwa finyanga. Leo ya chuma ulete inawatesa. Kuna watu wanatembea na vyeti usiku na mchana hawaoni kazi. Yesu, naomba uwafinyange. Yesu, naomba ufinyange kazi zao mahali hapo. Kuna watu wanateseka kwenye ndoa. Kuna watu wanateseka kwenye mahusiano. Yesu, finyanga wenzi wao. Aramasakata. Inua tu mikono yako tumwambie Bwana niko tayari. Hilo neno tumwambie Bwana niko tayari. Nimeshindwa kuendelea kuhubiri, nasikia kuna kitu Mungu anaachilia. Nimeshindwa kuendelea kufundisha. Huwa najitahidi kumsikiliza Roho Mtakatifu anachotaka kukifanya. Kama unaweza kupiga magoti yako, piga tumwambie Bwana niko hapa. Niko hapa kama yule mwana mpotevu aliyesema siwezi kula makombo wakati nyumbani kwa baba yangu kuna chakula. Kuna watu mtasikia kama moto unapita kwenye mikono yenu. Kuna watu mtasikia moto unapita kwenye vichwa vyenu. Kuna watu mnamwona Yesu akiwa anawakumbatia sasa hivi. You can feel the heart of God. Resakataramasikaterebasikaye. Remoseketerebababababa. Resakataramasikaye. Ondoka kwenye mwili. Ondoka kwenye mwili. Ondoka kwenye mwili. Ingia kwenye ulimwengu ambao baba yako yupo. Ingia Yako usiku wa leo. Amekuwa anatamani kusema sana na wewe, lakini akija anakuta mwili unaongea, anakuta mwili unapiga kelele. Nataka usulubishe mwili wako pamoja na Kristo. Nifanye kama wewe. Naona watu wenye huduma zinainuliwa ndani yao. Naona watu wana huduma za kinabii zinainuliwa ndani yao. I can see the prophetic grace falling to people right now. Nasikia sauti ya Bwana inasema naenda kukutumia. I am going to use you internationally. Your voice is going to be heard all over the world. That is what I can feel in my spirit. Enda ramasika tere baba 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 baba. Kilichomzuia baba yako hakitakuzuia. Kilichomzuia mama yako hakitakuzuia. Kilichozuia chochote hakitakuzuia. That is what I can feel in my spirit. Mashemasi nisaidie. Enda ramasikata. Rekoseketere mama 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 mama. Remasika yana. Rekoseketere mama mama mama. Indarama seketere mama. Sikiliza, usilale wakati Roho anatembea. Usisinzie wakati maji yametibuliwa. Yule mtu akasema, Yesu, sina mtu wa kunitoa kwenye kisima. Leo nimekuja kama nabii wa Bwana kukuingiza kwenye hicho kisima ili uponyaji wako uwe halisi. Yes. Naona neema ya Bwana inaachiliwa ndani yao. Naona neema. Naona neema. Naona neema. Hela masika ya unifinyange, unifinyange. Yaani ungesikia nachokisikia hapa wapendwa. Hebu ondoka kwenye dini, umezoea ibada za kusifu na kuabudu ambazo hazina impact. Mwambie Bwana leo niko hapa. Mwambie Bwana leo niko hapa. Mimi ndio yule uliyenifia. Mimi ndio yule uliyemwaga damu yako. Mimi ndio yule uliyeniita toka mbali. Umenilinda kwenye ile ajali. Umenilinda kwenye yale magonjwa. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Kuna watu neema za Bwana zinamiminwa juu yao. Yes. Hayo mafuta yapite. Hayo mafuta. Power. Hayo mafuta yaende. Hayo mafuta ya kinabii, ya kinabii, ya kinabii, ya kinabii. Hayo mafuta Mungu aliyoweka ndani yako toka ukiwa mtoto, ninasimama kama nabii wa Bwana. Yaseketere mama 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 mama. Kuna mwimbaji namuona anatoa wimbo hapa na unaenda kuvuma. Kuna mwimbaji naona anatoa wimbo hapa unaenda kuvuma. There is a singer. Sijui nani, hebu njoo nishike mkono. Kuna sauti nimesikia imeinuka na Tanzania yote ikasimama na historia ya familia yako ikabadilisha. Kuna mtu amekuwa anaomba Bwana ampe wimbo mmoja tu, ampe wimbo mmoja tu. Mungu akasema kuna mwimbaji namnyanyua hapa. Hela masika ya na ba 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 ba. Hekasakatara masika ya remo seketere masikata. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Bwana jazo resakatara maseketere ba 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 ba. Naona moto, Ingia hapa. Sikiliza, naona mfereji wa maji. Uguswe na kitu cha tofauti usiku wa leo. Ukitoka hapa useme, nimegusa pindo la vazi la Yesu na damu yangu ikakauka. Usiruhusu kutoka hapa na hiyo damu. Usiruhusu kutoka hapa na hiyo damu. Heroes of the family. Nasikia Mungu anasema waambie, ninainua ukombozi wa familia. Ninainua uokozi wa familia. Ninainua uokozi wa familia. Nasikia neema hiyo imeshuka. Mungu anasema waambie, waambie wanangu, ni mimi nimewachagua, ni mimi nimewaita, ni mimi nimewaita. Ndio maana nimewapitisha kwenye mito ya maji mengi, lakini nimekuwa nao. Usiache kuomba mwana wa Mungu. Usishangae. Sikiliza, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Hata kama ni shemasi, unamshika mtu unakaa rohoni, kwa sababu hata unamhitaji sana Mungu. Hata mimi niko hapa kwenye hii madhabahu nahudumiwa, hata mimi hapa nahudumiwa. Sikiliza, tayari maji yametibuka, tayari visima vimeachia, tayari maji yametibuka. Naona chemichemi zinamiminiwa hapa. Sikiliza, mbingu ziko hapa. Mungu anasema waambie watoto wangu mbingu ziko hapa. Waniombe lolote, niko tayari kuliachilia. Wale waliofungwa kwenye minyororo, waliofungwa kwenye kamba, waliofungwa kwenye magereza, nasema Yesu anashuka, anavunja vunja hayo magereza. Erabasikata, nena kwa lugha. Hiyo lugha inakuunganisha na mbingu. Hiyo lugha inakuunganisha na mbingu. Usifanye dini hapa. Hii sio dini. This is a Pentecost. It's a Pentecostal revival that has come to Kilimanjaro to raise mighty men of power and mighty women of power. Henda rama mama mama mama. Henda rama. Hawezi kuzuia. Haufanani. Kuna Yesu na kitu kingine mwambie na kitu kwenye maisha yangu ekasakata kwenye kazi yangu. Mwambie, mwambie, mwambie kuna kitu hafananishi. Kuna watu naona wanatoka kwenye mashimo. Kuna watu naona makaburi yanawachapika, naona makaburi yanapasuka, naona nyumba za zamani zinapasuka, naona shule za msingi zinaachilia watu, naona vijiji vinatapika watu. Mungu anasema hawa ni watu wangu walioitwa kwa jina langu, lazima nitembee nao. Yatosha muda shetani aliyowakamata, yatosha muda shetani aliyowazuia, yatosha, yatosha. Nasikia sauti inaniambia, waambie wanangu inatosha, waambie wanangu inatosha, waambie wanangu inatosha, waambie wanangu inatosha. Mimi Mungu ninasema inatosha, mimi Mungu nimesema inatosha. Wewe ni Mungu mpasua bahari, hafananishwi na kitu kingine, hafananishwi na kitu kingine. Umeinua ibada ndani ya mioyo yetu, Wana ma PhD yao, wana pesa zao, wana hela, wana maisha, lakini Mungu akikutaka anakuambia njoo. Ndio maana ifike mahali tutamani tuwe na moyo wa imani. Adui ametuvuruga sana. Saa ingine tunaenda kwenye matamasha, maibada za kama hizi, tunakuta tunacheza tu na kutoa majasho, lakini ndani yetu hakuna kitu kimeingia cha ibada. Nataka nikwambie utatoka hapa asubuhi ya leo. Haijalishi ni wapi adui amekushikilia, haijalishi ni wapi adui alikukamata, lakini maadamu bado hujafa, Mungu ana safari ya kwenda na wewe. Mungu anataka wewe Yusufu wa familia yako. Mungu anataka kusogezwa karibu na wewe anitengeneze. Nimekuja kutengeneza mahusiano yangu na Mungu. Nimekuja kumkaribia, maana alisema nikaribieni na mimi nitawakaribia. Favor. Can you raise up your hands and tell God thank you? Just tell him thank you this night. Unaweza ukamwambia maneno machache usiku wa leo. Hii ndio kazi tumekuja kufanya hapa. Hii ndio kazi tumekuja kufanya hapa. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante. Rema sika yana. Hebu kumbuka wazazi wako kule walipo usiku wa leo. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya wazazi wangu. Asante kwa ajili ya elimu ulionipatia. Asante Bwana kwa kazi. Asante Bwana kwa ndoa. Asante Bwana kwa watoto. Asante Bwana kwa elimu. Sikiliza. Sikiliza. Hicho ndio kitu mzee wa siku ameshuka kukisikiliza mahali hapa. Holy Ghost, thank you for your presence. Holy Ghost, thank you for your love. Holy Ghost, thank you for your power. Holy Ghost, thank you for the manifestation of the Holy Ghost in this place. Rema sika tara masaka yana. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena tu kwa lugha. Mwambie Bwana asante kwa lugha za mbinguni. Na kama huwezi, mwambie kwa Kiswahili, mwambie kwa Kiingereza, mwambie kwa kikabila chako. Mwambie usiku wa leo nimeingia malango ya Berea, nimeingia malango ya sifa na sifa moyoni. Asante kwa kuniumba mwanamke, asante kwa kuniumba mwanaume, asante kwa kuniumba Mchaga, asante kwa kuniumba Mtanzania, asante kwa kuniumba Machame, asante, asante. Nataka nisikie tu watu wakimshukuru Bwana. Nataka nisikie tu kutoka ndani ya moyo wako, sio kwa sababu ya dini. Hapa hatujaja kumuona mtu, tumekuja kumpa mzee wa siku shukrani zetu. Hicho ndio ambacho anakitamani, kukaa ndani yake hisia kwa hisia. Mimi kukaa nawe isiwe kwa hisia, kusikia sauti yako yawe ndo maisha, moyo wa ibada, moyo wa shukrani. Ekasakata. Mimi kusema asante isiwe kwa hisia, kusikia sauti yako yawe ndo maisha, moyo wa ibada. Kuna kitu Mungu anaachilia usiku wa leo. Sikiliza. Lazima tuzame kwenye hivyo vilindi. Lazima tuingie patakatifu kwa patakatifu. Kwa kweli kuna vitu ambavyo Mungu anakwenda kufungua ambavyo mwanadamu ameshindwa kukufungulia. Naona ukiingia kwenye mlango ulio wazi, popote ambako ulikuwa umezuiliwa, ninasimama kama nabii wa Bwana. I declare, decree that God is going to open that door tonight. God is going to open that door. Huo mlango unafunguliwa. Nasikia nikwambie mahali hapa ya kwamba wewe ni mtoto wa Bwana, umeumbwa kwa sura na kwa mfano wake. Macho yake yanakutazama, sikio lake sio fupi hata lisiweze kukusikia. Mwambie Bwana, sihitaji kitu kingine, nimechoka kukuabudu kwa hisia. Sikuabudu kwa sababu